Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ahibati fillah, wallahi innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan. Kwa hakika macho ni yenye kububujikwa na machozi na nyoyo ni zenye kujawa na huzuni. Zama ambazo kwamba twaishi ndani yake, wapi tumefikia? Ni zama ambazo kwamba zimejaa uongo mwingi sana, mizani ishabadilika. Kitambo zamani ukweli ulikuwa mwingi, warongo walikuwa ni kidogo sana, uaminifu ulikuwa wa hali ya juu, lakini sasa hivi mizani yaonekana kubadilika. Na naam, hizi zama kazibashiri mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kuna clip ambayo kwamba yaonekana sasa hivi ikienea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media, clip ambayo kwamba ni urongo mtupu. Eti mama amelala, ana jeraha kwenye mkono wake, jeraha kubwa mno. Yeyote ambaye kwamba atatupa jicho katika jeraha lile, upesi upesi atakuwa ni mwenye kumsikitikia, na kama ni kumsaidia atamsaidia. Kumbe maskini ni urongo mtupu, na watu wanaketi chini wanabuni urongo kama huo. Naam, Mtume kisha bashiri haya masiku aliposema, sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha alkha'in wa yukhawwanu fiha alamin wa yantiqu fiha ar-ruwaybidha. Qila wa ma ar-ruwaybidha? Qala ar-rajulu tafih yatakallamu fi amri al-amma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun, zitawajilia watu, hakuna yeyote atakayesalimika na miaka kama hiyo na wakati kama huo. Sote kama binadamu, sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun, miaka ambayo kwamba ndani yake kuna khadaa nyingi mno, kuna urongo mwingi sana, kuna utapeli ndani yake miaka hiyo. Mtume albashiri, lazima miaka kama hiyo itatokezea. Tazameni wenyewe. Mtume katika kusherehesha ama kuelezea ama kufafanua hiyo miaka ya khaddaati ni namna gani, akasema yusaddaqu fiha alkadhibu, atakubalika, ataswadikiwa ndani ya miaka hiyo mrongo. Mtu ametunga urongo anakuja nao, mtu kabuni kapika akapakua urongo akaweka mezani, basi urongo wakati huo utakubaliwa, mrongo yule atakubalika. Wayukadhabu fiha asadiq, na mkweli maskini hana chake zama hizo, mkweli atakadhibiwa, mkweli atapingwa. Wayutamanu fiha alkhainu wayukhawanu fiha alamin, na ataaminiwa khaini. Mtu ni khain, lakini huyo maskini zama kama zile atakuwa ni mwenye kuaminiwa. Wayukhawanu fiha alamin, na atakhiniwa mwaminifu. Mtu ambaye kwamba ni mwaminifu, huyo ndiye atakayehiniwa. Wayantiqu fiha arruibidha, na watazungumza sana watu wanaojulikana kama arruibidha, watapata platform za kuzungumza, watapata manabir, membari za kuzungumza na kujielezea, na watasikizwa kwa makini. Qila wama arruibidha, masahaba wasifahamu maana ya arruibidha ni nini, wakamuuliza Mtume ni nini ama ni nani hao arruibidha? Qala, Mtume akajibu akasema, arrajulu tafi, mtu zuzu, mtu zuka, mtu hayumo, yatakallamu fi amri al-amma, eti huyo ndiye spokesman, huyo ndiye mzungumzaji wa watu, huyo ndiye anategewa masikio, anasikizwa kwa makini, kumbe ni mtu zuzu, hayumo, hayumo. Nasalullah salama, tumomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Nitauseni tu tuweni na tahadhari, hasa hizi zama za social media.
Zama za mitandao ya kijamii, tusiwe wepesi wa kutapeliwa kwenye mitandao ya kijamii. Uongo umekithiri mno, kama tunavyoshuhudia katika picha ya huyo mama. Mwenyezi Mungu amuongoze na awaongoze wale ambao kwamba wanashirikiana katika urongo kama huo kwa ajili ya kutapeli watu.